Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wale mlioomba somo la kinyonga, naitwa Babu Haji, Dr. Haji aka Babu, mtaalamu wa tiba za asili, napatikana Dar es Salaam, Buguruni Malapa, kwa namba za simu 0767 393934 au 0657 555550. Somo langu la leo linasema maajabu ya kinyonga. Kinyonga huyu kama kinyonga ni mdudu ambaye ana mambo mengi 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 sana. Kinyonga, ukipata kinyonga aliyegongwa na gari, kiwe tulia, nakusimulia nakupa sifa, alafu unaleta mambo yako ya kuleta ya kukadimija kwenye mdomo. Kinyonga huyu anatumika katika dawa nyingi sana. Kama unahitaji kutengeneza dawa ya kujificha, wabaya wasikuone, wawe wachawi, wawe wa watu gani, mtu yeyote atakayekuja kwa nia mbaya asikuone, basi chukua kinyonga namna hii. Hata kama ukikuta aliyekufa, unaona alivyoachama namna hii, namna hii, wewe kinyonga achama, achama, achama hataki kuachama, hivyo anavyoachama namna hii, basi ndivyo utamwachamisha kisha muua, alafu unaingiza zile mbegu za lufyambo. Lufyambo au msikesike, wengine wanaita kututukanga, wengine wanaita ushanga wa bibi. Ukishamaliza kuingiza katika kinyonga huyu, basi insha Allah nenda kamzike njia panda siku 6 ya 7 kamtoe. Kisha utapisha zile mbegu uzitoe. Ukishazitoa zile mbegu, yule kinyonga munguze. Ukishamunguza huyu kinyonga, basi tayari kwa dawa, ina maana ule unga wa kinyonga unachanganya kwenye hasali, unakoroga namna hii, alafu utachukua vipunje viwili vya ile ufyambo, vya ule ufyambo ule viwili, alafu kisha funga kama azma. Unaweza ukaweka na vitu vyako vya mwilini, labda ukaweka kucha, nywele, mate, nyayo, na nywele tena zingine, alafu na uchafu wa hapa kidogo, unapata uchafu kidogo, unafunga kama azma, kisha tia mfukoni. Mtu yeyote mbaya, hata kama mtu labda alikuwa anakutafuta kwa ubaya, akifika atakuuliza fulani yupo? Wewe ukiona mtu mnafahamiana naye, ni rafiki yako, ni ndugu, ni jamaa, anafika na kuuliza fulani yupo, basi wewe mwambie hayupo, kwa sababu jua kaja kwa ubaya. Mwingine unakuta labda ni jambazi, mwingine namna gani. Hata katika kuzindika nyumba unaweza ukafanya namna hiyo. Unachukua ule unga ule uliochanganya na pamoja na asali, unafunga kaazima kako vizuri, basi uwe nako. Hakika jambazi, mtu yeyote mwenye kuwa na nia mbaya na wewe hawezi kukupata wala kukuona kabisa. Waweja sana. Na pia dawa hii inasaidia sana kwa wale wanaotafuta mali. Ukiona nimevaa hivi jua nimechafukwa, yani nimekuja kikazi zaidi. Hapa namkumbuka rafiki yangu Sheikh Hamisi, kitia namna hii namkumbuka Sheikh wangu Sheikh Hamisi, sijui nifanye hivi mnione vizuri, hapo hapo. Naam. Basi baada ya hapa kumaliza namna hii kutengeneza dawa tayari, kinyonga na vile vidude tayari unakuwa umeshamaliza. Lakini ukitaka labda mtu asione mji, pia unatumia njia hiyo hiyo, lakini vile vidude unafunga kwenye kitambaa cheusi, unafunga kwenye kitambaa cheusi, unafunga kwenye kitambaa cheusi, kisha unaweza ukatafuta kimfuko mfuko cha nailoni ukafunga ili dawa yako isiweze kuharibika. Halafu kisha nenda unazindika kwa kuzunguka nyumba, ila muwe wawili, anaye wewe unachimba, anayekuwa anaweka vile vidude awe amefungwa macho na kitambaa cheusi. Mnaweka, unafukua, anaweka, unafukua, anaweka. Wewe nimekuita kwa ajili ya somo, usilete vurugu. Haya, baada ya kumaliza kuzindika, basi unaweza kumzungusha ili kumpoteza maboya asijue ameanzia wapi. Kisha mfungulie kile kitambaa, muulize, je, tumeanza kuzindikia wapi? Akipotea kwamba tumeanzia huku, basi jua kwamba tayari dawa yako inafanya kazi. Hata kama ataingia mchawi hawezi kutoka mpaka wewe umchape na kifimbo ulichokipaka ile dawa ile, chapa chap, ndipo atapata. Na hata kama ataingia mwizi ataiba, lakini hawezi kutoka.
Wabeja sana. Hayo ni maajabu ya kinyonga, maajabu ya kinyonga. Asante sana. Na pia vile vile kinyonga huyu ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuvuta mali, pesa. Njia gani unaweza kutumia? Basi inshallah tufuatane katika maajabu ya kinyonga namba 2. Usisahau kusubscribe, pia kushare kwa wengine waweze kupata masomo yetu, ili tuweze kuendelea na mambo mazuri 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 kabisa ya maajabu ya kinyonga. Kinyonga wasalimie kidogo. Asante sana kinyonga wangu huyu. Huyu anaitwa Zubeda. Zubeda au jina lingine nani wewe? Nani? Salma, Salma. Jina lake lingine Salma. Wapo wadudu wadudu wengine mkitaka kumuona, visimaji nani nani nani, wote wapo hapa. Nikimuita tu anakuja, tunafanya somo, nimaliza namwambia arudi kwao inshallah. Basi inshallah, assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na pia katika wale wenye kuhitaji labda dawa za kwa ajili ya kuondosha mapepo kwa haraka haraka, nayo mafuta ya radi, mafuta yanaitwa mafuta ya radi, japo wengi wameshaigiza na mafuta yao yanaitwa mafuta ya radi, lakini ni fake. Ya kwangu yana chata ya kama dragon kama nini hivi, nyekundu. Nadhani inshallah nitakuja kuonyesha katika clip ijayo. Wabeja sana.